Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba atasaini amri maalum kusitisha utaratibu wa wahamiaji kuingia Marekani kwa muda kama hatua mojawapo ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona na kulinda kazi za Wamarekani. Kupitia ujumbe wa Twitter, Trump amesema hatua hiyo ni muhimu kukabiliana na adui asiyeonekana, jinsi anavyoita virusi vya korona, pamoja na kulinda kazi za Wamarekani bila kutoa maelezo zaidi. Haijabainika mipango itakayoathirika iwapo Trump atatekeleza amri hiyo na iwapo kweli atafanya hivyo. Wakosoaji wake wanasema kwamba serikali inatumia janga la korona kufanya msako dhidi ya wahamiaji. Uhamiaji limekuwa mojawapo ya maswala makuu katika kampeni ya Trump kuelekea uchaguzi mkuu, lakini amelegeza msimamo wakati huu wa janga la korona. Tangazo la Trump linajiri wakati White House inadai kwamba hali mbaya ya maambukizi ya virusi vya korona imemalizika na kwamba shughuli za kawaida zinaweza kufunguliwa nchini Marekani. Shughuli za uchumi zimesimama katika majimbo kadhaa kutokana na agizo la kutaka watu kusalia nyumbani ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Katika kipindi cha wiki 4 zilizopita, zaidi ya Wamarekani milioni 20 wametuma maombi kwa serikali wakitaka msaada wa kifedha kwa kukosa ajira. Idadi hiyo ya watu wasio na kazi ni ya juu zaidi kuwahi kurekodiwa Marekani kwa zaidi ya muongo mmoja. Kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins kinachofuatilia idadi ya maambukizi na vifo kote duniani kutokana na korona, zaidi ya watu 787,000 wameambukizwa virusi vya korona na zaidi ya 42,000 kuaga dunia hapa nchini Marekani.